Hello, habari. Jina langu naitwa Pius Justus Ndilie. Mimi ni mwalimu na pia ni mjasiriamali. Ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya shule, pia ni mwandishi wa kitabu kimoja cha ujasiriamali ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda, Miliki Uchumi. Kitabu hiki kinafundisha mambo mengi sana jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Na leo nina topic moja muhimu sana kwako kijana mwenzangu ambaye unataka kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu nimekuandalia somo moja zuri sana, na somo hili lipo ndani ya kitabu changu ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda, Miliki Uchumi. Niliweza kuandika kitabu hiki kwa sababu moja muhimu sana. Unajua Tanzania sasa hivi ina sera muhimu sana ambayo ni uanzishaji wa viwanda na kuwa na Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo mtu anaposikia kuanzisha kiwanda basi anafikiria kuwa na mtaji mkubwa sana. Hapana, viwanda huwa vinaanza kwa hatua ya chini sana. Ukifuatilia historia nzima ya watu wa China, wana maendeleo makubwa sana kwa sababu ya kuanzisha hivi viwanda vidogo vidogo. Kwa kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba inakuwa na kiwanda kidogo kidogo, baadaye wanakusanya nguvu, wanakuwa wanatengeneza viwanda vikubwa, baadaye vinakuja vinapatia mapato makubwa sana. Kama unavyojua, unapokuwa unamiliki kiwanda, that means unakuwa unamiliki uchumi, kwa sababu faida kubwa unaipata wewe kuliko yule mtu ambaye anakuja kununua rejareja kiwandani na kwenda kuja kununua jumla kiwandani na kwenda kuuza rejareja mtaani. Basi leo nitakwenda kukufundisha somo moja muhimu sana ambalo linapatikana katika kitabu changu hiki cha Miliki Kiwanda, Miliki Uchumi. Nimeshakutambulisha mwanzoni kabisa kwamba kitabu hiki kinaelezea hatua kwa hatua utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Na bidhaa mojawapo ni sabuni. Kitabu hiki kinafundisha sabuni, jinsi ya kutengeneza sabuni za mche, jinsi ya kutengeneza sabuni za unga, jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, za kuoshea masinki, za kuoshea vyombo, za kuoshea za kufulia, za kuoshea magari, za kuoshea vioo vya magari na vioo vya nyumba na vitu kama hivyo, na vitu vingine vingi kama kutengeneza mishumaa, kutengeneza chaki na vitu vingi sana zaidi ya product 12 ndani ya kitabu kimoja. So leo nitakwenda kukufundisha jinsi gani utaweza kutengeneza sabuni ya mche kwa kutumia teknolojia rahisi sana nyumbani kwako, bila kutumia mashine, bila kutumia umeme na vitu kama hivyo. Karibu ungane na mimi niweze kwenda kukudadavulia utengenezaji wa bidhaa hii. So unapokuwa unazungumzia sabuni ya mche, ni sabuni ambayo inatumika sana na watu kila siku. Hata hapo ukitoka kuangalia video hii unaweza kwenda bafuni kuoga, lakini lazima utatumia sabuni. So sabuni ni bidhaa moja muhimu sana ambayo inaweza ikamsaidia mtu kutoka katika dimbwi la umaskini na kufikia pale ambapo anataka kufikia, kwa sababu ni bidhaa ambayo inatumika kila siku iendayo kwa Mungu. So sabuni inatumika, inatengenezwa na bidhaa na malighafi ambazo ni rahisi sana kupatikana. Zinapatikana kwa urahisi sana kwa sababu unahitaji kuwa na mafuta ambayo yana uwezo wa kuganda, kwa mfano kama mafuta ya wanyama, mafuta ya mawese, tunaita mise, au mafuta ya alizeti, au mafuta yote ambayo yanaweza yakaganda, hata Korea unaweza kutumia. So hiyo ni product, hiyo ni material mojawapo. Material ya pili ni maji. Maji kila mtu anafahamu, haya ni maji ambayo hayana chumvi. So usitumie maji ambayo hayana chumvi, maji ambayo hayana chumvi. Na kitu cha tatu ni caustic soda. Caustic soda ni material fulani ambayo yanatumika kwa ajili ya kuweza kuweka pamoja maji na mafuta viweze kuungana. Kama unavyojua maji na mafuta ni vitu viwili tofauti, huwa haviwezi kuchanganyikana. Kwa hii caustic soda inafanya kazi ya kuweza kuunganisha maji na mafuta ili kiweze kuwa kitu kimoja. Pia tuna kitu tunaita sodium silicate. Sodium silicate hii inaondoa muwasho kwenye ile sabuni. So unapotumia sabuni vizuri bila kusikia muwasho, basi kunakuwa kuna matumizi ya material yanayoitwa sodium silicate. Pia perfume inafanya kazi ya kuweza kuleta harufu kwenye ile sabuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni basic kabisa, vitu vitatu au vinne ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kutengeneza sabuni yako ya mche na ikatoka vizuri sana na kuweza kutumia kama kawaida. Kama ambavyo mnaweza mkaona kwenye clip hizo au kwenye picha hizo, hizo ni sabuni ambazo zimetengenezwa kwa material haya. Kazi ya caustic soda nimeshasema ni kuweza kukusanya pamoja maji na mafuta kuweza kuungana pamoja. Pia inasababisha sabuni kuganda. Unajua sabuni ile lazima igande, pia hiyo ni kazi ya caustic soda. Pia caustic soda husababisha povu kutokea. So bila caustic soda maana yake sabuni haiwezi kutoa povu. Kwa unapoona sabuni haitoi povu, that means either iliwekewa caustic soda kipimo kidogo sana au haikuwekewa kabisa caustic soda, vitu kama hivyo. So caustic soda ni muhimu sana kwa ajili ya kuleta povu. Pia kuondoa uchafu kwenye nguo. Caustic soda inasababisha au inasaidia kuondoa muwasho kwenye kuondoa uchafu kwenye nguo.
Pia kazi ya sodium citrate kama nilivyosema mwanzoni ni kuondoa muwasho. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea hatua moja baada ya nyingine. So unachotakiwa kufanya ni kuwa na mafuta. Mafuta lazima uyachemshe, ukishachemsha kishachemka. Kama ni mawese basi unataka inatakiwa yabadilike yawe mafuta meupe ili uweze kutoa sabuni nyeupe. Otherwise labda uache hivyo hivyo kama unataka kutoa sabuni ya njano, it's okay. Lakini kama unataka kutoa sabuni nyeupe basi unaweza ukaongeza, kuna chemical moja tunaita hydrochloric acid, ile not hydrochloric acid, kuna product moja hapa ambayo inaitwa ukidondoshea kwenye mafuta yale yanabadilika kabisa, yanakuwa meupe. Hii chemical ipo pia kwenye kitabu changu, unaweza ukaiona na inapatikana kwa urahisi sana. Ukidondosha kwenye mafuta yako ya moto yanabadilika na kuwa meupe, basi hapo unaweza ukatoa sabuni nyeupe. Pia unaweza ukawa na caustic soda ambayo ni kama kilo 1 kwa mafuta lita 10 au kilo 2, unaweza ukaamua hata kilo 2 unaweza kupata povu zaidi na vitu kama hivyo. Au unaweza pia unaweza ukatumia perfume ili kuweza kuweka harufu fulani ambayo unaipenda katika sabuni yako. Kwa baada hapo, kama picha inavyoonekana hapo, unaweza ukafanya yote haya kwa wakati mmoja na ukapata product ambayo ni nzuri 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 sana. Kwa mafuta baada ya kuchemka, ikiwa inachemka basi hakikisha umekoroga maji yako na caustic soda iweze kuchanganyikana kama baada ya masaa 12 ndio unaruhusiwa sasa kuchanganya na mafuta. So baada ya masaa 12 mafuta yakishapoa, pia unaweza ukachanganya yale maji ya caustic soda ukachanganya kwenye yale mafuta yako, na utaona mara moja sabuni inaanza kuganda kama mnavyoona kwenye picha hapo. Baada hapo ukishakoroga, inabidi ukoroge mara nyingi sana. Pia unaweka perfume, unakoroga kwa pamoja, inaanza kutoa harufu. Baada ya kukoroga kwa dakika 15, basi unaweza ukachukua ule uji wako sasa ukaweka kwenye sanduku au kibox ulichoweka kwa ajili ya kutengenezea ile soap mold. Tunaita soap mold, kwa hiyo inatengeneza kama kitu kama rectangle hivi au mstatili fulani hivi, kama bonge kubwa la sabuni kama inavyoonekana hapo kwenye picha. Kwa hapo unakuwa tayari umetengeneza sabuni yako ya mche kwa teknolojia rahisi sana. Na baada hapo unaanza kukatakata vipande kwa size unayoitaka. Unaweka ndani ya masaa 12 pia iweze kukauka vizuri. Baada ya hapo unapaki kwenye package zako kama ni nylon, kata za nylon. Baada ya hapo unaweza ukapeleka sokoni au ukaanza kutumia mwenyewe. Kama unavyoona hapo ni teknolojia rahisi sana ambayo inaweza kusaidia ukapata kipato kikubwa. Hem, jaribu angalie maeneo ya nyumbani kwenu hapo, ni maduka mangapi ambayo yanauza sabuni? Ni maduka mengi sana. Kwa una wateja wanaokuzunguka. Kwa unaweza ukauza sabuni zako kwa wateja wanaokuzunguka hapo hapo hata bila kusafiri kwenda mbali. Angalia maduka mangapi yaliyoko jirani, maduka ni mengi sana. Unaweza ukaenda kuwauzia, ukawapelekea wakauza, baada ya wiki wakupatia pesa ukatengeneza tena ukawapelekea hivyo hivyo. Kwa baada ya siku unajikuta umeshatengeneza kipato kikubwa kikubwa sana mpaka ukabaki unashangaa. Watu wengi sana hawajui hii elimu kwa sababu hii elimu mimi nimeipata SIDO. Lakini SIDO hawajitanua sana kwenda kufundisha watu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukatumia kitabu hiki ambacho nimekiandaa, kinaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza product moja baada ya product nyingine kwa kutumia teknolojia rahisi sana. Haihitaji uwe na umeme, haihitaji uwe na nini, ni wewe tu nyumbani kwako na vifaa vyako, ndoo, beseni na vitu kama hivyo, jiko lako safi, na kuweza kutengeneza product kama hizo na ukapeleka sokoni na ukatengeneza pesa ya kutosha. Nipende kukaribisha ndugu, kama una swali lolote kuhusiana na jinsi ya kutengeneza sabuni za mche au products zingine ambazo ziko kwenye kitabu changu, nitakuelekeza, nitakujibu message yako. Niandikie WhatsApp 0754 74 57 98, nitaweza kukuelekeza vizuri sana jinsi ya kutengeneza product hizo. Pia ni vizuri zaidi ukawa na kitabu hiki. Kitabu hiki kipo katika mfumo wa soft copy. Soft copy ambayo utatumia kwenye email yako au WhatsApp yako ukishalipia. Kitabu kinagharimu shilingi 5000 tu. Utanitumia kwa M-Pesa, nitapokea kwa namba hiyo niliyoisema 0754 74 57 98, nami nitakutumia kitabu. Baada ya hapo unaweza tukadiscuss, ukaniuliza, utaweza kupata materials na vitu kama hivyo, nitakujibu vizuri sana na nitakuelekeza jinsi ya kufanya na jinsi gani utaweza kuuza bidhaa zako na kuweza kutengeneza kipato. Asante sana, karibu sana. Mimi ni Pius Justus Mlilie kama nilivyosema mwanzo, pia ni mwalimu, nafundisha sekondari, nafundisha somo la jiografia, lakini pia ni mjasiriamali ambaye ni mwandishi wa vitabu kama kitabu hicho hapo ambacho nimekuletea mezani leo, ambacho unaweza kujifunza kupata maarifa mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia wewe kuweza kupata fedha na kutengeneza kipato chako.
Pia ni blogger, nina blog yangu ambayo inaitwa Shule Tanzania. Nimeamua kuita Shule Tanzania kwa sababu hapo unaweza kupata shule tofauti na ile shule uliyopata darasani. Hapo napata kujifunza mambo mengi sana ya mtaani na ya kuweza kukusaidia kuongeza kipato zaidi ya ajira labda ulionayo, au kama una ajira basi inaweza kusaidia wewe kuweza kujiajiri. Asante sana, karibu tukutane katika video nyingine. Peace. Asante.